Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Paula Kajala ambaye tunaona kwa kipindi cha hivi karibuni tunaona ametrend sana mahusiano yake pamoja na Chui Rayvanny, msanii kutokea pale lebo ya WCB. Tunakumbuka kabisa kwamba Rayvanny alikuwa na mahusiano na mke wake wa zamani Fahyma, anajitaga Fahyvanny mwenyewe, lakini wengi wanapenda kumwambia kwamba Fahyma, jaribu kubadilisha hilo jina kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo penzi la Paula pamoja na Rayvanny linavyozidi kuchipua siku baada ya siku. Sasa yeye Paula leo ameweza kufanya kitu kingine kikubwa sana, kitu kimoja amazing sana. Sasa kitu ambacho amekifanya Paula ni kuweka DP ya Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tunaona kabisa kwamba katika hiyo DP ya Rayvanny, no, DP ya Paula kumweka Rayvanny imeweza kuleta mabadiliko makubwa sana, na tunaona imeweza kuleta maneno mengi sana, na pia tunaona hata watu mbalimbali wameweza kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya Paula kuweka DP picha ya mpenzi wake Rayvanny. Sasa tunaona hata Juma Lokole ameweza kufichua bwana kilichotokea na kusema kwamba anko kama anko, naona kabisa umeweka picha ya Rayvanny. Akaandika anko kama anko Paula Kajala kamweka mumewe mtarajiwa DP, hataki shida na mtu, au sio? Yani kaka DP hataki shida na mtu. Na unaona kabisa pale Rayvanny mwenyewe Chui akiwa amejituliza pale. Akasema nyie mnafiki Ilala, yeye anafanya kweli. Napenda mimi mambo haya ya kiutu uzima, au sio? Akisema kwamba anapenda mambo haya ya kiutu uzima, yani hapendi mambo ya kitotototo, kwa sababu tunaona Fahyma anasema kwamba yeye haachiki na abadilishi jina na hawezi kumwacha Rayvanny. Paula yeye anaweka moja kwa moja, au sio? Yani anaweka jino kwa jino, au sio? Sasa baada ya kusema hivyo, tunaona watu wamekuja hapa na kusema kwamba akiolewa na Rayvanny na posti password yangu ya Insta alafu nenda zangu mtoni kuliwa na mamba. Kwamba siku ambayo ataolewa na Rayvanny, au sio, ndo siku ambayo ataweza kuweka password zake na kwenda mtoni kuliwa na mamba. Sasa akasema kwamba kujipendekeza tu, mume mwenyewe yuko busy amposti mwanawe, yeye anaweweseka huko Uturuki. Mwingine anasema kwamba njoni kule mimi sio mamba. Mwingine anasema kwamba hapo msongo wa mawazo ili ionekane wanapendana. Yani kwa sababu yuko Uturuki anaendelea na masomo, na tunaona huko Uturuki yupo chuo anasoma chuo, lakini pia tunaona mambo ya huku pia hayampiti. Tunaona amemweka DP Rayvanny, au sio? Tunaona hata Mange Kimambi alisha kusema kwamba huko Uturuki kwenyewe kwanza ameweka katika furnished apartment, yani zile Airbnb, au sio? Airbnb ambazo ni apartment ambazo anakaa huko, lakini pia anakula raha, lakini hayuko darasani wala nini. Nimesema to be honest, mimi mwenyewe hiyo picha ya Chui nimeipenda, angekuwa wangu ningemweka ebo, au sio? Kwamba huyu angekuwa Chui wa kwake angemweka. Ningesema ni kulipiwa ada mchezo. Kulipiwa ada sio mchezo, kwa maana yake Rayvanny, au sio? Ameweza kumlipia ada. Unaambiwa pesa inatoka kwa Rayvanny bwana, inatumwa Uturuki moja kwa moja na mtoto anasoma bwana, au vipi? Mwingine anasema kwamba we naye tushawasahau, anatafuta kiki, kaona mama yake katrendi na Hamo, kaja mbio, ukweli mchungu, Hamo aliwapa kiki, au sio? Yani Harmonize, tunakumbuka Harmonize alikuwa na mahusiano ya kimahaba na Kajala, na tunaona penzi lilishamiri kweli kweli, na hata leo mashabiki Waliweza kupiga kelele na kusema kwamba tunamtaka Harmonize na Kajala kwenye jukwaa, na watu walimuomba kweli kweli Kajala siku moja apande na Harmonize Konde Boy. Mwingine anasema kwamba halafu bado anampenda Konde, Juma ataweka wapi sura yake? Mwingine anasema kwamba siku ya mwisho parapanda italia na hukumu itatoka humu humu Instagram, au sio? Mwingine anasema yani mnavyotupa intro utafikiri demo ana date na mdogo wa Yesu, au yeye ndo wa kwanza kutembea na wasanii. Da. Aya, mwingine anasema kwamba kazi sana, akiolewa naomba mnitafute niwape kadi ya benki na gari, kadi ya gari mchukue tu, au sio? Yani anasema kwamba siku ambapo Paula ataolewa, huyu anaenda kwa jina la Keshia Lee, akasema kwamba ataweka kadi ya benki na waje wachukue kadi ya gari tu waondoke nalo. Mwingine anasema kwamba wasituchoshe, huyu Juma naye anazingua kama dem bana, yani ana mama mwingi sana. Mwingine anasema kwamba kumweka DP sio kwamba penzi limetaradadi. Mimi mwenyewe mpaka kesho nimemweka ex wangu kwa status na DP nikijisikia kwa kuamua tu haters. Kumbe ndio michezo yenu wa dada. Aya, mwingine anasema kwamba sio mimi jamani, tengua kauli yako bwana. Mwingine anasema kwamba aweke tu hata kwenye passport. Yaani aweke picha tu hata kwenye passport, sio mbaya. Mwingine anasema kwamba bibi kumpenda bwana. Mwingine anasema na mama yake anapanda zake na Konde. Mwingine anasema kwamba huyu ana force issues. Mwingine anasema wewe naye uchao umezidi bwana. Mbona mambo yako na bebi wako hayaweki hadharani ukorofi, eti mumewe mtarajiwa, au wewe ndio unataka uolewe na unaona raha kuita waume wenzio mume mtarajiwa. Da. Mwingine anasema they still exist. Guy wamepotea jamani. Mama yake atapanda na mtu huko jukwani leo na kumfuata na kumfuta kote tatu. Mwingine sema kwani bado kuna watu wanateseka, si hatujitangazi zetu action, basi wanaoweseka poleni. Mwingine sema ndio alipiwa ada jamani, Rayvanny akimuoa hiyo mtoto mtajiua. Kwa wengi wanasema kwamba endapo Rayvanny akimuoa Paula basi watafanya vitu ambavyo kwa kweli ni impossible. Mwingine kadi ya gari, mwingine kadi ya benki, mwingine atajitundika, mwingine ataenda mtoni kuliwa na mamba, vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba da se. Aya, kwa hiyo mwingine anasema hamuoi ng'oko, kitu kama hicho akiweza kutokea. Mwingine anasema anapenda Paula, yuko serious na penzi la Mungu awalinde na maadui. Aya, mwingine anasema anasisitiza aongeze dola, huyo ndo Ricky Midevu wake aka Chuma ulete. Au seri hata hana hiyo time ya mapicha picha. Yeye Paula ndo kama Mobetto anasumbuka kuposti pole yake mtoto na shida tishinda na baba yake. Things change Paula, najue vitu vinabadilika, au sio? Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Paula kuweka picha ya Rayvanny? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.